Februari 6 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kupinga ukeketaji kimataifa. Na hapa nchini mtandao wa kupinga ukeketaji umetoa taarifa yake ukitoa tathmini juu ya matukio ya ukeketaji nchini, ambapo baadhi ya mikoa licha ya matukio hayo kupungua, lakini bado baadhi ya mikoa imeonekana kuendeleza matukio hayo, ukiwemo mkoa wa Arusha pamoja na Manyara.
Kwa mijini ukeketaji umepungua kutoka asilimia 5 hadi asilimia 4 kwenye takwimu za mwaka 2015, ikiwa na asilimia 13 hadi asilimia 11 kwa vijijini. Mikoa inayoongoza kwa ukeketaji ni Arusha asilimia 43, Manyara asilimia 43, Mara asilimia 28, Singida asilimia 20 na Dodoma asilimia 18. Ukilinganisha na takwimu zilizopita ambako Manyara iliongoza ikifuatiwa na Dodoma. Pia asilimia ya ukeketaji katika mikoa hii imepungua, ambapo kwa Manyara ilikuwa asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32, pamoja na Singida asilimia 31. Pamoja na kupungua ukeketaji katika mikoa hii vinara, kuna mikoa mipya iliyoingia katika takwimu hizi ikiwa na asilimia kubwa ya ukeketaji tofauti na zamani. Hii inaonyesha kuwa ukeketaji umeendelea kusambaa hata katika mikoa ambayo ilikuwa haifanyi vitendo hivi vinavyotweza utu wa msichana.
Tunapendekeza mtandao unashauri kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji ili pia kulinda wanawake watu wazima wanaokeketwa. Kama mnavyofahamu, mpaka sasa hivi bado hatuna sheria maalum au mahususi ambayo inapinga ukeketaji kwa watoto na kwa wanawake watu wazima. Tunapendekeza pia maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi wanaojihusisha na ukeketaji. Kama unavyofahamu, wengi hapa wanakuwa ndio wako mbele katika kuhamasisha ukeketaji.
Mbali na juhudi ambazo zimeelezwa kufanyika na serikali pamoja na mashirika binafsi, jamii ina nafasi yake katika kupaza sauti ili kuweza kukabiliana na matukio hayo kwa kukemea vitendo hivyo katika jamii, kwa maana vitendo hivyo vinajiri ndani ya jamii husika, na hivyo kila mmoja ana nafasi ya kuweza kukemea matukio hayo ya ukeketaji kwa wasichana na wanawake. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Himidi Olotu wa Azam News.